Rais. Mheshimiwa Rais, karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tanzania oi! Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mama Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mama Waziri Mkuu, Mheshimiwa mawaziri mliopo, niko na waziri wa mambo ya nje ambaye nimetoka naye safari kamechoka, lakini na mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya za Dar es Salaam, uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkoa na wengine mliopo, nikijua pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake, viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi, waheshimiwa viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wa Tanzania, vijana na wote mliopo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kushukuru. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupeleka safari ndefu salama na tumerudi salama. Tunashukuru sana Mungu. Lakini pili nishukuru mkuu wa mkoa na kamati yako kwa surprise hii mlioifanya. Niliambiwa watakuja wanawake kukupokea, nikajua nitamkuta Mama Kabaka na wanawake wachache wa Dar es Salaam kuja kunipokea, lakini sikujua kutakuwa na umma huu wanawake kwa wanaume. Nashukuru sana ndugu zangu. Kwa naishukuru kamati iliyoandaa jambo hili kwa imani yenu kwangu. Lakini pia nishukuru Watanzania wote kwa sala zenu na dua zenu wakati wote mkiwa mnaniombea. Na vishukuru zaidi vyama vya siasa ambao wamekuja kuunga mkono na kunipokea, na huu ndio Utanzania, na washukuru sana. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa, tumekwenda kwenye safari ambayo kwa miaka 6 tumekuwa tukiwakilishwa katika ngazi ya uwaziri na ubalozi, lakini hatukwenda kama kiongozi wa nchi. Lakini mara hii tumeweza, tumekwenda, tumeshiriki na wenzetu na dunia inawasalimia. Safari yetu tulipokewa kwenye Umoja wa Mataifa na kusimama kwetu kama Tanzania na kuzungumza, tuliwahakikishia ulimwengu na Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania tupo na tupo imara na tutaendelea kufanya kazi na dunia. Katika mkutano ule, ndugu zangu, tulikuwa na mambo manne makubwa. La kwanza ni kuzungumza masuala ya uchumi kwa ujumla wake na jinsi yalivyoathiriwa na maradhi ya Uviko 19. Lakini la pili ni masuala yenyewe ya Uviko 19, jinsi dunia inavyoendelea, waliotangulia sana kwa chanjo, tulio nyuma, na jinsi ya kushirikiana ili kwa pamoja tuone jinsi ya kushinda janga hili. Lakini la tatu ni masuala ya utawala bora katika nchi zetu na utawala bora duniani, na pia tuligusia mambo ya mazingira. Kwa niaba yenu ndugu zangu, niliahidi dunia na Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania tutayafanyia kazi yote haya ili nasi tuende na dunia inavyokwenda. Lakini katika mkutano huo tulipata fursa ya kuonana na watu mbalimbali. Nilionana na Rais wa Benki ya Dunia, nilionana na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya, nilionana na mtendaji mkuu wa Taasisi ya Biashara Duniani, nilionana na wafanyabiashara wa Marekani Waliowekeza Tanzania na wanaotaka kuja Tanzania. Nilionana na marais kadhaa wenzangu, lakini listi ilikuwa kubwa, wengine nilimwachia waziri wa mambo ya nje anisaidie kuwaona. Kwa ujumla, Tanzania tuliombwa kuonana na watu wengi sana ambao wote wangependa kufanya kazi na sisi. Ndugu zangu, kama mlivyoona, Tanzania tulipata fursa ya kusema na ulimwengu, na niliyoyasema ni yale ambayo mmeyasikia. Lakini niseme kwamba kuzungumza kwenye taasisi kama ile ni jambo moja, la pili ni utekelezaji wa yale tuliyoyazungumza. Kwa hiyo niwaombe sana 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 Watanzania wote, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja kujenga taifa letu. Taifa ambalo kwa miaka 60 sasa limekuwa likijengwa kwa awamu na hatua mbalimbali. Kila awamu imekuwa ikiweka matofali katika kujenga taifa letu. Niwaombe kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu na upendo, tujenge kwa matofali madhubuti ili tuweze kulisimamisha vyema taifa letu. Si tujenge tu, lakini tujenge kwa matofali na nondo madhubuti ili tuweze kulisimamisha vyema taifa letu. Ndugu zangu, kama mlivyoambiwa, safari ilikuwa ni ndefu, tuna uchovu kidogo. Naomba kwa leo niishie hapa kuwasalimia, lakini niombe tena upendo na ushirikiano kwa Watanzania. Na mwisho nitumie fursa hii kuwashukuru tena sana. Nimeshuka nikaletwa hapa, nikaona umma ulioko hapa kuja kunipokea, nikasema si mchezo. Nikawa narudi nyuma natizama niliyoyafanya kule, yaliyofanya umma huu uje hapa kunipokea, nikawa kama sioni vizuri. Lakini tukishikana, tukijenga nchi yetu, yale tuliyoyasema kule tutayatekeleza na Tanzania itasimama vyema. Tanzania oye! Nawashukuru sana na niwatakie kila la heri. Asanteni sana.